Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Muhammad Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Idi Nonga. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima kwenye sekta ya anga na Chuo Kikuu cha Sayansi cha Anga KAU. Serikali yaahidi kuendelea kuboresha mazingira ya uvuvi kwa kujenga miradi ya masoko ya samaki. Na katika habari za kimataifa, Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini ahimiza umoja baada ya matokeo mabaya ya ANC.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima honoris causa kwenye sekta ya anga ya Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga KAU, Korean Aerospace University kilichopo Seoul, Jamhuri ya Korea. Kutoka Chuo Kikuu cha KAU nchini Korea, Scholastica Mazula ameandaa taarifa zaidi.
Asante sana mtazamaji, bado tuko hapa Korea Kusini ambako hii leo kwa heshima kubwa ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa udaktari huo wa falsafa na Rais wa Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga He Yang-har pamoja na amidi wa shule kuu So Shanghwan katika hafla iliyofanyika chuoni hapo jijini Seoul hapa Jamhuri ya Korea. Kwa mujibu wa rais wa Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga He Yang-har, Rais Samia ametunukiwa shahada hiyo ya heshima. Hii ni baada ya chuo hicho kutambua mchango wake katika kuleta mabadiliko, sera na uongozi wa kimantiki kuendeleza na kuimarisha sekta ya anga nchini Tanzania. Maeneo mengine ni kuendeleza miundombinu ya viwanja vya ndege kwa kufanya ukarabati, ujenzi wa kiwanja kipya cha Dodoma, kuongeza wataalam kama marubani, wahandisi na kufungua milango ya ushirikiano nje ya nchi. Mtazamaji, suala la utalii pia limezungumziwa. Aidha, akizungumza baada ya kutunukiwa shahada hiyo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameikaribisha pia Korea Kusini kuendelea kushirikiana na Tanzania hususan katika mafunzo na kuimarisha usafiri wa anga, akiiomba nchi hiyo kuwa ni sehemu ya kuimarisha ushirikiano huo.
Investment has gone to infrastructure in the aviation sector as well. We have upgraded our existing international airports to improve services and to enable them to handle more traffic. And as we have attracted experienced operators, including Dnata and Celebi, among others, we are building a new international airport in our new capital city, Dodoma. And we are also rehabilitating and upgrading a total of 7 existing domestic airports. In line with our Civil Aviation Master Plan, we aim to have an airport in each of the 26 regions of Tanzania mainland and in Zanzibar, 2 in Zanzibar, Unguja and Pemba. As a result, we expect the domestic air travel numbers to continue to grow, creating more socioeconomic opportunities for our people.
Hafla hiyo imehudhuriwa pia na baadhi ya mawaziri kutoka Tanzania, wakiwemo maofisa wa ubalozi hapa Korea ya Kusini, wahadhiri na wanafunzi wa chuo hicho pamoja na waandishi wa habari wakiwemo wahariri kutoka Tanzania. Mtazamaji, ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa nchini Korea ya Kusini inalenga pamoja na mambo mengine kukuza na kuimarisha ushirikiano na uhusiano wa kisiasa na kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili ambao umedumu kwa miaka 32 sasa tangu ulipoanzishwa mwaka 1992. Rais Samia yuko Korea Kusini katika ziara ya siku 6 ambapo kesho ataungana na viongozi wengine kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Afrika na Korea utakaofanyika kwa siku 2. Tunatarajia pia katika mkutano huo wa siku 2 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataweza kuhutubia. Ni kushukuru mtazamaji, mimi ni Scholastica Mazula kutoka hapa Korea Kusini.
Ni kushukuru sana Scholastica Mazula kwa taarifa hiyo kutoka Korea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 6 ipo imara na inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo waendelee kuipa ushirikiano. Taarifa zaidi na Nezia Masinde.
Waziri Mkuu ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi katika mji mdogo wa Katoro, Geita, na kubainisha kuwa utekelezaji wa miradi hiyo utawezesha wananchi kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kushiriki katika shughuli za kujiingizia kipato.
Aidha, amesema kwa sasa serikali itaongeza fedha kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa madarasa ili kuwezesha idadi ya vyumba vya madarasa viendane na idadi ya wanafunzi kwa kuwa na uwiano mzuri. Wakati huo, Waziri Mkuu amemwagiza kamanda wa polisi wa wilaya ya Geita ahakikishe analitokomeza kundi la kihalifu maarufu kama Mazombi ambayo yamekuwa yakiwasumbua wananchi kwa kuwapora mali zao.
Mnajua na mna taarifa, mji huu una vibaka. Watu wananyang'anya pochi kwa wakina mama, wengine wanakaba, wanaenda mpaka kuchukua kwenda kuvunja nyumba za watu, na mmewapa jina mazombi. Kwa nini Katoro OCD? Kwa nini hapa kuna mazombi? Haiwezekani. Lazima tuwakomeshe mazombi hapa. Leta patrol siku moja, kamata mazombi zombi wote. Watu wana uwekezaji, wana maduka hawa, wanataka kufanya biashara za uhakika. Tena hapa Katoro biashara ziende mpaka asubuhi. Kuna watumishi wa umma hawana nafasi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 wako ofisini. Lakini anataka kufanya shopping, aende nyumbani, achukue familia, amekula vizuri, saa 2:30, saa 3 anaenda dukani, anakuja mall, anakuja supermarket, anakuja kwenye duka electronic saa 4, saa 5, saa 6, saa 7.
Awali mbunge wa Busanda Tumaini Mageza ameishukuru serikali kwa kuimarisha huduma za kijamii katika jimbo lao ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama, ambapo hadi sasa tayari nyumba zaidi ya 200 zimeunganishwa maji na vituo 10 vya kuchotea maji vimeanzishwa.
Huu mradi wa maji ambao nimeusema pamoja na mradi wa maji wa bilioni 6.2, bado RUWASA wanaongeza visima vingine. Hivi ninavyozungumza hapa, serikali imetupatia milioni 417 kwa ajili ya kisima cha Ibozya Magigo ambacho kinaendelea kuchimbwa pale. Lakini maeneo mengine, ziko kata zingine, mimi na kata 22, nina watu karibu 700,000. Kwa hiyo jimbo hili ni kubwa, ni jimbo la 4 kwa wingi wa watu Tanzania. Hiyo hoja iliyokuwa ameisema wenzangu ya halmashauri sio kwa sababu tunataka, ni kwa sababu sisi ni wengi. Lakini bado tunazalisha, sisi tuna dhahabu, sisi tunavua samaki, sisi tunalima, maana hata mapato yetu ni mazuri sana.
Ni kushukuru sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Luhende ameitaka mamlaka ya rufani ya zabuni ya umma PPAA kuzingatia maoni ya wataalamu wakati wa uchukuaji maoni ya mabadiliko ya kanuni za sheria mpya ya manunuzi ya umma ili kuendana na mazingira ya sasa sanjari na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Dr. Luhende ametoa rai hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchukuaji maoni ya maboresho ya kanuni za sheria mpya ya manunuzi ya umma, ambapo amesema kuzingatiwa kwa maoni ya wataalamu kutasaidia kutatua changamoto na malalamiko waliokuwa nayo wazabuni.
Sheria hii mpya ya ununuzi wa umma imeboresha masuala mbalimbali ikiwemo kupunguza muda wa kushughulikia malalamiko na rufaa zinazotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Kwa mfano, muda wa siku 7 za kazi kwa ajili ya kusubiri malalamiko ya wazabuni, yani cool off period, kabla ya kutoa tuzo umepunguzwa na sasa umekuwa siku 5 za kazi. Muda huo hautajumuisha njia ya ununuzi ambazo hazihitaji ushindani kama vile single source, minor value procurement na shopping.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma James Sando pamoja na kamishna wa sera za manunuzi kutoka Wizara ya Fedha Fredrick Mwakibinga wamesema katika mkutano wa leo wadau mbalimbali wakiwemo mawakili, wazabuni na wadau wengine wameshirikishwa ili kutoa maoni yatakayowezesha upatikanaji wa rasimu ya kanuni na kisha baadaye kanuni zitakazotegemewa kukamilika kabla mwezi Julai mwaka huu.
Mchakato wa kanuni za rufaa za ununuzi wa umma ulianza tangu mwezi wa 4 na tumekuwa na kikao cha wakuu wa taasisi za ununuzi ambao ni wahusika wa kwanza, kilifanyika Dodoma, na pia tumekuwa na taasisi nunuzi, kikao kama ambacho kinachofanyika leo kilifanyika Mei 22 na tulishapata maoni yao, na kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wazabuni wote ambao wanahusika au wadau wote Wanahusishwa katika mchakato mzima.
Kanuni hizi zitaweza kutumika kwa kupitia mfumo uliozungumza hapo mwanzo. Kwa maana hiyo, malalamiko yote yanayohusiana na zabuni nayo yatalazimika kupitishwa katika mfumo huo mpya wa ununuzi unaoitwa NeST. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa muda wa kushughulika malalamiko na rufaa umepungua na shughuli zote za ununuzi zinafanyika kwa njia ya elektroniki, Mamlaka ya Rufaa Zabuni za Umma yani PPAA ipo katika mchakato wa kuandaa hizo rasimu ambazo nimezitaja, rasimu ya kanuni za rufaa ya ununuzi wa umma. Na jukumu lililo mbele yetu leo ni kutoa maoni ili kuboresha kanuni hizo kwa maslahi mapana ya sekta ya ununuzi na taifa kwa ujumla.
Nao baadhi ya wadau wakiwemo wanasheria pamoja na wazabuni walioshiriki katika mkutano huo wameipongeza Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma kwa hatua na maboresho wanayoyachukua.
Tunayo mengi tunavyoenda kuyapendekeza, kama wakiyaingiza yatatusaidia. Kama wao wakiingiza kwamba masuala ya kesi yote ambazo labda zitaenda mahakamani ziamliwe huku kwa uharaka, inaweza ikatusaidia sisi wazabuni.
Mfano, kuna zabuni za ukusanyaji mapato. Kila sharti wanasema aliyeweka zabuni ya juu ndiye anayechaguliwa endapo vigezo vimelingana. Sasa utakuta labda halmashauri hiyo ina uwezo wa kukusanya milioni 10. Ili ushinde mtu anaweka milioni 30. Anashinda. Lakini mwisho yote lazima atakusanya milioni 10, milioni 12. Lakini yule ambaye ametenda vizuri kabisa kwa kusema labda nitakusanya milioni 11 au 12 na ana vigezo ambavyo amevitumia kila kitu, hawezi kupewa, japo hata kama ana uwezo mzuri atapewa aliyeweka kiwango kikubwa. Wakati hiyo ilikuwa ni zamani, kwa sheria zile za zamani, kwa sababu ilikuwa mzabuni anatoa fedha zake halafu ndio anakusanya. Kwa hiyo unapotoa ni kweli halmashauri inakuwa imepata, lakini kwa utaratibu huu wa sasa hivi ni kwamba unakusanya mapato yote unaingiza kwa serikali, alafu serikali inakupa pasenti. Kwa kigezo cha mtu kusema mimi nitakusanya fedha nyingi hakipo, kwa sababu ni kiwango ni kile kitakachokusanywa ndicho unachopata pasenti kutoka kwenye hiyo.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 2 mwenye albinism anayefahamika kwa jina la Noela Asimwe Novati ameibwa na watu wasiofahamika katika kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kisha kutoweka kusikojulikana. Zainab Daga kutoka Kagera ameandaa taarifa zaidi.
Mama wa mtoto huyo, Judith Richard, amesema tukio hilo limetokea nyumbani kwake Mei 30 mwaka huu majira ya saa 1 jioni, ambapo ameeleza kuwa walikuwa wanaume wawili wakimuita kwa jina lake na kuomba chumvi kwa kudai kuwa wameng'atwa na nyoka. Ndipo alipotoka nje na kukabwa na watu hao na kumchukua mtoto huyo na kukimbia naye kusikojulikana.
Tukasikia mtu anagonga hodi. Nipo na mwana, nipo peke yangu na mwanangu.
Upo peke yako?
Kaja anaita mama Asimu, naomba unisaidie chumvi, nimeng'atwa na nyoka. Nikamuuliza we nani? Kanijibu mimi Kevin. Nikasema Kevin wa wapi? Kaniambia wa humu humu Mbale. Nikaona nimjibu vibaya. Ila roho ikasuta, nikasema ngoja nimpe chumvi. Siwezi nikajua atakayenisaidia hata siku nyingine. Ndio nikabeba chumvi yangu nikaamka nayo pale nilipokuwa nimekaa. Hivi nafungua mlango nimewasha simu yangu na huku ndani kibatari kinawaka. Mtu mmoja alikuwa amejibanza hapo ukutani na huyu mwingine amesimama pale anachechemea, amevaa socks za blue. Sasa nipo nimesimama hapa, kuna kama alishimo nilikuwa sijaweka hata mguu hapo juu pandisha. Ndio huyu katoka huku ukutani ananibamiza na mwanangu nilikuwa nimekaa naye huyu aliyekuwa anachechemea ndio kafika na mbeba mtoto. Hapo alafu huyu mweupe ndo aliyenipokonya simu. Hapo nikakosa mwanga wa kuwasha na nje kulikuwa na giza.
Katibu wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi wilaya ya Muleba, Mahmudu Msedemi, ameiomba serikali kuhakikisha anapatikana mtoto huyo, kwani kitendo hicho kimewafanya kuishi kwa hofu.
Hili limenisikitisha sana kumpata na kuzuia hivi vitendo vya kikatili dhidi yetu. Kwa hiyo na mimi naendelea kushirikiana na jamii kwa ujumla, tuendelee kutafuta njia mbadala Kumpata mtoto huyu.
Mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amesema serikali wilayani humo inaendelea na zoezi la kuhakikisha mtoto huyo anapatikana akiwa hai.
Na kila mpenda amani lazima kilaani kitendo hiki. Lakini sisi kama serikali tumeendelea kujipanga. Wenzetu jeshi la polisi wameweka mitego kila kona kuhakikisha kwamba kama wapo bado humu ndani ya maeneo haya ili tuweze kuwakamata kokote kule waliko. Linapojitokeza tatizo hili baada ya kauli hii ya serikali, tunaanza na wewe mzazi. Tunaanza na wewe mzazi. Tunataka wenzetu hawa tuwalinde kwa kila namna.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha mtoto huyu anapatikana.
Ni kushukuru sana Zena Abdaga kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Mbeya ambapo wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu katika kituo cha Simama CBR kilichopo Uyole jijini Mbeya wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wazazi wa kiume wanaowatelekeza wake zao wakati wanapojifungua watoto wenye ulemavu na kuachia peke yao swala la malezi. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Akina mama hao wamesema kuwa wanakutana na changamoto mbalimbali, lakini wameomba kutazamwa kwa jicho la tatu, kwani baada ya kujifungua baba wa watoto hao wamekuwa wakiwakimbia na kuacha peke yao.
Mimi nilijifungua huyu mtoto akiwa vizuri. Tatizo la kichwa kikubwa lilianza akiwa na miezi 3. Sasa nilikuwa nimeolewa, nilikuwa nakaa kabisa na mume wangu. Sasa walivyoona mtoto amebadilika, wakawa wamenitelekeza, wameniachia mtoto, na wakati mtoto alikuwa na tatizo ila kichwa kikubwa, wakanitelekeza wakasema huyu mtoto sio wa kwetu.
Katika hayo tunaomba Mungu awasaidie, muitazame familia hii ya kina mama ambao tumebeba watoto wenye shida na hizi changamoto. Hatujapenda, ni Mungu tu katuona kwamba tunaweza kubeba dhamana hii ya hawa watoto, ndio maana ametupa sisi kwa kujua tunaweza kuwafikisha mahali Mungu amepakusudia.
Kwa upande wake, mratibu wa kituo cha Simama CBR Kevin Mayemba amesema kuwa wamekuwa wakipokea kesi za kina baba kuwatelekeza watoto na hiyo kuwa changamoto kubwa kwa kina mama kuwahudumia watoto wao.
Kesi nyingi zinakuwaga ni unakuta akina baba wanatelekeza watoto kwa akina mama, kwamba mtoto akizaliwa na ulemavu basi ni mtoto wa mama, baba hataki tena mawasiliano, kama ni kubadilisha simu anabadilisha, kama kuhama mkoa anahama, hataki mawasiliano naye tena. Kwa hiyo inakuwa na vigumu akina mama kuweza kuendelea kuwatunza watoto. Tunaomba mchango wenu wa hali na mali kusaidia watoto wenye ulemavu wanaoishi katika mazingira magumu kupata vifaa tiba vinavyoweza kuboresha hali ya ulemavu wao.
Aidha, taasisi ya Tulia Trust imefika katika kituo hicho na kuwapatia bima 180 ili kupunguza adha wanazokutana nazo, huku mmoja wa wanufaika wa bima hizo Gladness Samson amemshukuru Dr. Tulia Ackson kwa kumsaidia kupata bima hiyo.
Niendelee kuwaomba wazazi na wananchi wote tuendelee kujitoa na tuendelee kuamini, tuachane na imani ambazo ni hasi ambazo zinaweza zikatupelekea sisi katika jamii kuporomoka au kumomonyoka kwa maadili zaidi. Lakini sambamba na hayo, siku ya leo sisi kama taasisi ya Tulia Trust basi tumekuja kutoa na sisi kidogo ambacho ni bima za afya kwa takribani wanufaika 180.
Nashukuru kwa bima, kwa sababu kwa bima hii itanisaidia kupata matibabu mimi binafsi kwa kutoka kwenye hizo ngazi mlizozitaja mpaka hospitali ya mkoa.
Ni kushukuru sana Daniel Semelta kwa taarifa hiyo. Na turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo zaidi ya mahujaji 3,000 kutoka Tanzania wanatarajiwa kushiriki katika hija ya mwaka huu nchini Saudi Arabia, ikiwa ni utekelezaji wa nguzo ya 5 ya dini ya Kiislamu, huku Baraza Kuu la Waislamu likiwasisitiza mahujaji hao kuzingatia chanjo zote muhimu ili kujikinga kiafya. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Mahujaji hao ambao wataondoka kwa makundi tofauti leo wameagwa jijini Dar es Salaam, ambapo akizungumza kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Tanzania, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Jongo amewataka mahujaji hao kuzingatia taratibu na maelekezo atakayopatiwa, huku akiwahimiza kutanguliza ustaarabu na heshima ya nchi ya Tanzania katika utekelezaji wa ibada ya hija.
Tukiwa tunatokea Tanzania, maana yake tunabeba bendera ya Tanzania, hata kama hatukubebesha bendera hapa inayoonekana, lakini ule utanzania wetu na pasipoti zetu, basi ndo tumebeba bendera Ya Tanzania. Ni vyema tukaiheshimishe Tanzania. Mtu akikutana na mahujaji wa kutoka Tanzania aone nimekutana na mahujaji kwa maana ya mahujaji. Kuna nchi kule inasifiwa sana, mahujaji wake ni wapole, watulivu, wameshikamana, nao ni watu wa Indonesia. Ni watu wa kuigwa kusema kweli katika utulivu na mshikamano na kufata maelekezo kutoka kwa viongozi wao. Alhamdulillah, na Watanzania wanajitahidi kwa hilo, lakini ni vyema tujitahidi zaidi tufike kiwango kile cha Indonesia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Hija BAKWATA ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi za mahujaji nchini Tanzania, Alhaji Haidari Kambwili, amesema kuongezeka kwa mahujaji kwa mwaka huu kumetokana na ongezeko la taasisi za kupeleka mahujaji, ikiwa ni matokeo ya hamasa na mazingira bora yaliyopo katika Baraza la Waislamu nchini Tanzania.
Mwitikio ni mzuri, na hii yote ni zile ambazo changamoto tumezoona tuzipitie kwa pamoja. Hususan tuligundua kwamba elimu ya hija inahitajika vijijini, mijini, kote kote elimu ya hija inahitajika, na hilo alhamdulillah mashehe wamefanya kazi zao, na tunaona mwitikio kwamba una mabadiliko ukilinganisha na ule mwitikio wa mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tunasafiri watu 3100 hivi au 70, lakini mwaka huu tunakwenda watu 3300. Ni kuonyesha mwitikio ni mkubwa na watu wanazidi kujitokeza katika kutekeleza nguzo yao ya tano katika zile nguzo za Kiislamu.
Nao baadhi ya mahujaji wakizungumza baada ya semina fupi kabla ya kuondoka, wameshukuru kwa semina hiyo, huku wakiahidi kwenda kutekeleza maagizo waliopatiwa, ikiwa ni pamoja na kulinda heshima ya taifa la Tanzania.
Swala la kwenda hija kwanza ni nia. Uwe na nia, ukishakuwa na nia, yani Mwenyezi Mungu atakufungulia gharama zote za hija unazipata, lakini kama huna nia, hata uwe na mamilioni huwezi kwenda. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana nimeenda kuhiji, niliweka nia, na mwaka huu nimeweka nia naenda kumwijia marehemu mama yangu mzazi. Ni nia niliyoiweka. Kwa hiyo nilichokipata kidogo kidogo mpaka nimetimiza gharama ya kwenda kumwijia marehemu mama yangu mzazi. Kwa hiyo ni nia tu.
Wallahi nashukuru sana semina ambazo tumepewa na viongozi wetu. Ni semina ambazo zimetuzindua kwa sababu mambo mengi ambayo tumeelekezwa ni amani na kuwa na uvumilivu, kuwa na subra. Kwa sababu tunafika kule tunakutana na mataifa mbalimbali, kuna watu ambao wana nguvu kubwa, tumeambiwa kwamba tusitumie nguvu kubwa, tuwe watulivu, hata mweza kama kukanyaga bali msamehe, tuanguze sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na tukiwa bado jijini Dar es Salaam, tunaelezwa kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imebainisha kuwa itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya afya ikiwa ni pamoja na kuongeza vifaa tiba hasa vya magonjwa ya saratani ili kuhakikisha inakabiliana na ugonjwa wa saratani. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya mashujaa wa saratani duniani iliyofanyika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya Dr. Omari Ubuguyu amesema serikali itaendelea kuchangia matibabu kwa wagonjwa, kwani ni moja kati ya sera ya serikali katika kuhakikisha matibabu yanatolewa kwa gharama nafuu.
Kwa tunafanya uwekezaji na uwekezaji unaofanyika ni mkubwa, msamaha wa bilioni 7 kila robo mwaka, inamaanisha karibu bilioni 30 kila mwaka zinasamehewa kama gharama za matibabu. Kwa tunapochangiaga gharama, wakati mwingine huwa tunawezesha ule ubunifu mwingine uwepo. Lakini nchi yetu kwa mwaka ina wagonjwa takriban 40,000 wagonjwa wapya, lakini ukijumlisha wote mashujaa na hawa wagonjwa wapya huwa tuna karibu wagonjwa 80,000 ambao wote wanahitaji huduma. Kati yao karibu 60% wangehitaji huduma za mionzi ambayo kwa sehemu kubwa inapatikana katika vituo vichache, na kituo chetu cha Ocean Road ndio kituo mama. Kwa hiyo tunapambana, tunajitahidi kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma.
Akizungumzia hali ya ugonjwa wa saratani kwa sasa nchini, mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage ameeleza kuwa Ocean Road itaendelea kuhakikisha wagonjwa wote wanaoenda kupata matibabu kwenye taasisi hiyo wanapata tiba stahiki kwa ajili ya kuimarisha afya zao.
Na saratani ikigundulika, inakuja hatua ya matibabu. Kwa hiyo kwanza kuna ugonjwa ambao pia pale kuna athari kwa mgonjwa na familia yake, lakini pia na kuna matibabu yanatokea pale ambayo pia kuna changamoto zake.
Na ndio maana mgonjwa yote wa saratani akipata ugonjwa, wakati wanaendelea na hatua mbalimbali za ugonjwa, wanasema anapambana, kwa sababu lazima upambane.
Naye mkuu wa kitengo cha masoko, mawasiliano na uhusiano kutoka benki ya KCB ambao ndio wadhamini wa maadhimisho hayo, Christina Manyenye, amesema benki hiyo itahakikisha inawashika mkono wagonjwa wa saratani kipindi cha matibabu na hata baada ya kumaliza matibabu, huku mkurugenzi mtendaji wa Shujaa Cancer Foundation Gloria Kida akibainisha namna taasisi hiyo ilivyojiunga kuhakikisha mashujaa wa ugonjwa huo wanasherehekea maisha na kuendelea kutimiza ndoto zao.
Tunaona jinsi ambavyo matibabu yao ni ghali, tunaona jinsi ambavyo maisha yanakuwa magumu kwenye jamii baada ya kukuta kwamba una kansa. Kwa hiyo sisi kama KCB Bank, kwa sababu tunapenda kusaidia jamii, tutakaa chini na kuangalia na kufikiria na kuwaza na kuona ni namna gani nyingine ambayo tunaweza tukawasaidia. Ni kweli tumekuwa tukishirikiana na Ocean Road Hospital, tumekuwa tukisaidiana nao kuboresha miundo mbinu ya hapa, na pia tumekuwa mara moja mbili tunaleta vitu kadhaa kadhaa kuwapa wagonjwa hapa, na pia tumekuwa tukishirikiana na Shujaa Cancer Foundation kwa miaka 4 sasa ili kuleta awareness ya huu ugonjwa kwamba unatibika ukianza mapema, ukijigundua mapema.
Kila shujaa na kila mgonjwa alipitia kwenye saratani ana maono, ana vitu ambavyo anatamani kufanya. Na ugonjwa unapotokea saa nyingine anajikuta anakata tamaa, anasema basi mimi najua nitakufa, kwa haendelezi ndoto yake. Kwa sisi tuko katika kuwatia moyo kuwa kuna maisha baada ya hapo, na tusherehekee maisha. Kama kufa, kila mmoja atakufa hapa duniani. Hamna mtu ambaye yuko hapa duniani kwa moja kwa moja.
Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kuendelea kuboresha mazingira ya uvuvi kwa kujenga miradi ya masoko ya samaki.